Msanii wa mziki wa Bongo Flava na CEO wa lebo ya WCB Wasafi pamoja na media ya Wasafi kwa ujumla, Diamond Platnumz ameandika ujumbe mrefu sana kwa msemaji mkuu wa serikali ambaye amechukua nafasi ya Daktari Hassan Abbas ambaye alikuwa msemaji wa serikali lakini pia alikuwa katibu wa Wizara ya Habari, Sanaa na Utamaduni. Sasa siku ya juzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alibadilisha baadhi ya makatibu na baadhi ya wakuu wa idara, na mmoja wa watu waliobadilishwa ni Msigwa ambaye zamani alikuwa ni msemaji wa Ikulu lakini sasa hivi amekuwa ni msemaji wa serikali kwa ujumla. Sasa Diamond kupitia Instagram yake ameandika kuwa kwa kipekee sana naomba leo niyaseme machache haya, naamini sio wengi wamebahatika kufahamu sana, ila wewe bro una roho ya kipekee sana, akimaanisha Msigwa, msemaji mkuu wa serikali. Licha ya majukumu yako ya ukurugenzi wa mawasiliano, ila toka ni kufahamu siku zote umekuwa ni kiungo mzuri sana na wa kusimamia mahusiano kati ya serikali na wananchi. Haubagui mkubwa wala mdogo, mwenye hadhi au asiye na hadhi. Mara zote panapo na jambo umekuwa ukihakikisha wote wanapata huduma sawa inapohitajika. Hauna majivuno, hauringi, hata iwe usiku wa saa 9, mara zote umekuwa ukiwapa huduma zote inayohitajika. Wengi wakipataga nafasi wanajifanyaga miungu watu kutudharau na kutunyanyasa, lakini toka nibahatike kukufahamu sijawahi kuona ukibadilika kitabia, na naamini sio mimi tu, ila umekuwa mtu wa watu kwa wote, na ndiyo maana licha ya uteuzi nyingi zimefanyika, ile teuzi yako imeandikwa na vyombo vingi na imepostiwa na watu wengi sana kwa sababu ya uzuri wa roho yako. Nimeona nikupatie sifa zako nikiwa hai na ukiwa hai na nikiwa hai, na kutakia kila la heri katika majukumu yako mapya ya kumsaidia mama yetu rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu katika ukurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Akamtagi pale Gerson Msigwa. Baada ya posti hiyo walipita mastaa wengi chini ya posti yake. Mmoja anaitwa Lavalava akasema kabisa, lakini Masanja mkandamizaji akasema uko sawa mwana jamaa na roho fulani amazing, Mungu ambariki sana. Kamtagi Gerson Msigwa. MC Pilipili uko sahihi. Martin Kadinda, he is a star, pure soul. Baba Levo mtu wa watu Msigwa. Dudu, Mini Dude, huyu ni mtu poa sana. Kuna wakati nilidhani kwangu tu nikagundua anawapenda watu wote. Gerson Msigwa. Mkubwa Fella umemaliza mwanangu Msigwa, mtu Msigwa, Msigwa binadamu Msigwa. Dude akarudi mara ya pili. Pamdi Pamdafi haswa. Wengi sana wamekuja chini ya post ya Diamond Platnumz, na ambaye amempongeza sana msemaji mkuu mpya wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo. Yes, Gerson Msigwa ambaye amechukua nafasi ya Dr. Hassan Abbas ambaye amebaki kuwa mkurugenzi wa Wizara ya Habari, Sanaa, Michezo na Burudani, lakini zamani alikuwa anafanya kazi sehemu mbili. Msigwa alikuwa msemaji wa Ikulu, lakini sasa hivi amekuwa msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari na maelezo. Ni Telmando kutoka Bongo5, endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata update mbalimbali. By the way, sasa hivi tukio ambalo linaendelea ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwaapisha wakurugenzi aliowateua siku ya juzi pamoja na wakuu wa idara mbalimbali. So tuendelee kufuatilia na kumsapoti rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kazi zake. Asante na endelea kutufuatilia.